Lazima tutakuwa
Zangu mimi nina shida nikiwa niko katika kizazi cha sasa hivi na represent wanawake wengi walioko nyuma yetu. Nashukuru sana, niko na Mama Terry hapa, niko na Aunty Sadaka na Mama Kaisi. Wanaume siku hizi, wanaume wa kizazi hiki wanaumiza sana, sawa eh? Na
Jamani,
Kiaje?
ninaongea wanaumiza sana mama.
wanaumiza.
Unakuta wana cheat na wakicheat tunaona, umenielewa eh? Wanakuwa wanafanya vitu vya ajabu, wengine hata hawafanyi kazi, sisi wanawake ndo tunafanya kazi, umenielewa eh? Provision na vitu kama hivyo. Na hata ukiwa unafanya hakuna appreciation, yani mwanaume hakuappreciate na vile unavyovifanya. Tukimaliza hapo, kuna mwanaume mwingine anaitwa Michael yuko pembeni anayekuappreciate na vile unavyovifanya. Unaelewa eh? Yani Michael atakupigia simu, are you okay? Kila kitu kiko sawa. Anakuwa anasimama na akijaribu kukupatia ile emotional need, Aunty Sadaka, ambayo unahitaji. Umenielewa?
Shume.
Sasa wewe unakuwa unakwenda. Sasa wewe ndani ya moyo wako mwanaume hakuthamini, mwanaume hakuheshimu, mwanaume hafanyi chochote. Lakini kuna Michael huko, kuna John ambaye anakucheki, ambaye anakuambia is everything okay? Anajua mpaka birthday za watoto wako, Mama Terry, anakuelewa.
Sadaka.
Anakumbuka.
Eh? Sasa tunafanyaje?
Natamani kukwambia hivi, natamani kwanza kukwambia hivi, huyo huyo Michael ambaye anakuja kwako na kukwambia don't worry darling, hivi na hivi na hivi,
Tusaidieni Mama Terry.
Are you okay?
kule kwa mke wake nanga zinapaa. Hivi anavyovifanya huku hafanyi kule kwa mke wake.
Sivyo ndivyo. Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri sana sana sana, kabla huja jump off the ship, muangalie huyu mwanamume anakuja huku kwa sababu gani. Watoto wetu wa kike wengi mmekuwa victims. Unatoka kwenye ndoa yako, unasema unaenda kutafuta mtu, unaenda
Nzuri. Tulizo.
Awe ni tulizo
kutafuta ahueni, sawa. Alafu siku hizi mnasema it's fine, yule kule ana mke wake na kwake na mimi huku, sawa.
na mume wangu na kwangu.
Tunapozana. Jiulize, kama kule kwake kuna waka moto, kwa nini anakuja kutengeneza huku kwako? Pengine hajaoa.
Utateketea.
Sasa mimi Mama Terry namuelewa. Hajaoa, he's single.
Mama Terry, huyu mwanamme ambaye hajaoa lakini yuko very comfortable kutembea na mke wa mtu,
He's Mama Terry. Yes.
Wa mtu.
unamtazamaje huyu mwanamme? Ni kuna mapenzi yes, lakini kuna sehemu kubwa ya wanawake tunakubali kutumika, alafu kwenye chini ya mwamvuli wa mapenzi tunatumika, alafu tunaona raha tu.
Alafu mwanaume ni mwanaume tu.
Hebu piga picha mtu ambaye hana mke anakuja kukutoa ndani ya nyumba yako wewe mwanamke na mume wako, alafu unaona kabisa kwamba hii bustani imekuwa ni nzuri. Jiulize, ameshindwa nini kwenda kwa wasichana ambao hawajaolewa, ambao anaweza kutengeneza relationship yake ya muda mrefu.
Kama sio anataka kutunzwa huyo.
Ameona kipi cha ziada ndani yako?
Anataka kutunzwa huyo.
Ni hivi.
Sadaka ni kweli, ni kweli kabisa unavyosema, lakini ndoa inayokuwa na matatizo makubwa ilianza toka mwanzo, na hayo matatizo yalikuwa yamejifunika tu.
Asante. Yeah.
Au aliamua kuyapotezea akijua yatabadilika.
Tatizo kubwa ama aliamua atajua akibadilika. Na hasa wanawake tuna act sana. Wanasema hivi, kuna msemo unasema wa Kiingereza, love to a man is a thing apart, it's a woman's whole existence.
Mm-hmm. Yeah.
Mwanamme kimaumbile alivyoumbwa, hisia zake anaweza kuswitch mapenzi akaweka pembeni akafanya kazi zake.
Yeah.
Umeona eh? Akafanya mapenzi akaacha kazi. Wanaume hawako, wanasema multitask.
Multitask.
Yeah.
Kila kitu wanafanya kimoja kimoja kwa wakati. Mwanamke mapenzi ni kila kitu.
Yeah.
Ni kila kitu katika maisha yake.
True, mama. Amen.
24/7 yuko na yale mapenzi yake.
Yeah.
Yuko kwenye fantasy world, ana fantasize yale mapenzi yake. Umeona eh? Kwa hiyo anaweza akaumizwa kwa rahisi sana. Lakini niwaeleze, anayeweza akaumia akawa ndizi mbivu zaidi ni mwanamme.
Ni kweli.
Wanaume wanaweka ile fence tu, misuli na nini na nini.
Sijakuelewa Mama Terry. Ndizi mbivu zaidi.
Pamoja na kwamba mapenzi pembeni na kazi pembeni anaweza, lakini mwanamme akiumia kimapenzi anaweza akawa bwege mtozeni.
Ndio ndizi mbivu. Okay.
Anaumia kabisa, anakuwa kama teketeke, yani anakuwa kama ndizi. Kwa sababu anaweza akaumia mno. Mwanamme akifola ana fall sana.
Mwanamume anapoanza kuonyesha mapendo yake kwa mwanamke akampenda, anampenda kweli. Sasa pale mwanamke anapomtenda, basi ile inaweza ikaacha kovu, asije tena akamwamini mwanamke yote katika maisha yake. Sasa wanatendana sana hawa. Alishakuwa na girlfriend akamwamini huyu ni girlfriend wangu, akakuta na wengine watatu. Hataki kurudia hilo tatizo. Lakini kwa mwanamke anaweza kawa ametendwa na wanaume 10, akampata mwingine akasema labda huyu nitaweza, akasahau yale mengine yote,
Akasahau yale mengine yote.
Akasahau.
akaona huyu labda mimi naweza huyu anaelekea elekea. Kwa sababu wanawake mara nyingi sana tuna act na emotions. Naona wanaume wao wana act zaidi intellectually, lakini kichwa hiki cha intellectual, kumbuka kuna kichwa kingine.
Kuna kichwa kingine cha emotions.
Sasa inategemea kichwa gani kwa time hiyo kinafanya kazi.
Kipi kinafanya?
Inategemea kichwa gani kwa time hiyo kinafanya kazi. Ila mimi nasema hawa ni mapakashume. Kizazi cha sasa, wasichana na wavulana ni mapakashume. Hasa inategemea pakashume yupi atampiga mwenzie vizuri. Mababa paka wote mapakashume.
Ni yupi
Kwa sababu wanawake wenyewe hawana uaminifu katika ndoa zao.
Kweli.
Na wanaume vile vile hawana uaminifu kabisa katika ndoa zao. Sasa haya yametokea kwa sababu kwa kuanzia hawakuwa marafiki.
Yeah, no.
Mapenzi yanayoweza kudumu katika dunia hii ni mapenzi ambayo yako based na friendship.
True.
Unapokuwa na rafiki yako wa kweli kabisa, hutaki kumuumiza. Sasa leo ndoa za siku hizi miezi 6 watu wameoana, hawajachunguzana.
Kweli.
Miezi 6 mingi, Mama Terry. Miezi 3.
Hawajachunguzana. Mtu anasema sasa mimi Mama Terry nitamchunguzaje mwanamke nijue kama huyu mwanamke ni wa kwangu? Lazima kuwe na perfect matching.
Yeah.
Awe ni perfect match wako.
True.
Na hiyo utaipata. Yule mwanamke mchunguze. Go an extra mile.
Yeah.
Jua marafiki zake. Show me your friends, I'll know who you are.
I'll show you car. Yeah.
Familia yake.
Yeah.
Jua familia yake. Mwanamme mmefika mahali mnataka kuoana, ndio unaenda kutambulishwa tu nyumbani. Hujui hata ndugu zake, hata dada yake, hata kaka yake, anti wake, marafiki zake wa karibu.
Unajua?
Cheki hata kwenye mitandao ya kijamii Sadaka.
Mama Terry, hapo hapo ngoja nikwambie, siku hizi hivyo vyote wanavifanya sawa, lakini hawavifanyi kwa ile tukutane physically. Hivyo vyote vinafanywa kwenye mtandao. Yani anahisi anamjua mpenzi wake, kuna siku anamtime papa, anachukua simu, anaanza kwenda ku go through mazungumzo yake, anakuta vitu anavyokutana navyo. Akikuta hakuna kitu kibaya, anajua basi huyu ndio
Najua ni tabia nzuri.
Wife material.
mwenyewe wife material. Manake ni kwamba hamuulizi hata kule kwao baba na mama wanaishije, hachukui hata zile nani hii ya ziada kwenda kuangalia basi hata kakake ni mjue, kwa sababu kuna cases nyingine Mama Terry, binti amepewa mimba na kijana, taarifa alionayo ni jina la kwanza la yule kijana na namba ya simu
Taratibu za kwao.
Bas.
basi.
Cheers.
Sio mapaka shume.
Matokeo yake siku binti alivyomwambia kijana na mimba, kijana akabadilisha simu. Hajui kwao, hajui marafiki zake, hajui anafanya kazi wapi.
Ndio.
Alipomuonyesha anafanya kazi, sipo, ni uongo. Manake ni kwamba walirukiana kabla hajajua chochote huko ndani, tayari mambo yameharibika.
Ndio maana anasema take time.
Yani nimefurahi sana leo unavyosema wazi, take time. Wafanye nini Mama Terry?
Take time to know her. Lucky Dube aliimba take time to know her. Akamwambia mama yake, unajua nyimbo za zamani zilikuwa na mafundisho, sio za leo za matusi matusi tu, ngono tu
Yeah.
Penzi, ngono.
basi.
Yeah.
95% ngono tu. Ngono imekuwa kitu cha ajabu. Breakfast, lunch, dinner ni ngono. Lucky Dube anasema, akamwambia mama, I want to get married.
I'm getting married.
Yeah.
Mama anasema lakini I could hear my mother on the telephone.
On the telephone. She was nini crying sijui.
Anasema nimesikia, lakini akasema do you know her? Akaambia mama, she's the best. Mama akaona haya.
Yeah.
Take time lakini to know her. Baada ya muda kidogo anampigia mama, I'm getting divorced.
Baadaye. Yeah.
Lakini walikuwa wanafundisha.
Yeah.
Umeona? Lakini hata pia kina Bob Marley waliimba "Take time to know her. It's not an overnight fling."
Yeah.
Nani aliimba?
Yeah.
Sio Bob Marley, nani alikuwa ameimba huo wimbo?
The chemistry.
It's not, yeah.
Take time to know her. Uchumba wenu ni wa miaka mingapi? Wengine toka shule wanaishi, wanakutana chuoni, miaka yote hiyo wanaishi, wamefahamiana.
Huo hapa wewe.
Hata kwenye mitandao ya kijamii siku hizi, take time. Marafiki zake wa Facebook, na we kama ni rafiki yake, wale marafiki anawaita labda auntie ama anamuita nani, omba urafiki kwao. Angalia vitu anavyoposti ule msichana wako na watu wanavyokomenti na anavyokomenti kwa watu wengine. Pengine ni mshabiki tu wa dada fulani fulani, matusi kila leo kwenye mtandao, unampeleka wapi mpaka shume huyo, eh?
Yeah.
Mwanamme naye ana vigenge, wanasifiana hiki na kile, unapeleka wapi takataka hiyo? Sasa kama unapochukua takataka ni takataka.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Garbage in, garbage out.
Unasikia kuna msemo mmoja, kuna stori moja nilisoma, ni kichekesho kimoja nilikisoma zamani. Kwa kweli napenda sana kuwaeleza vijana. Yaani bwana mmoja alienda kwenye brothel, kwenye nyumba ya wadada poa hawa.
Yeah.
Kufika kule, yule mama wa pale sasa, yule madamu akaambia, unataka msichana gani? Akaambia mi nataka nini, kiasi gani? Akaambia wako wa $100, $50, wako wa $10. Akasema ah, $10 kama napata service $10. Akaenda na ule wa $10. Baada ya kutoka pale akakuta amepata chawa. Unaona kuna chawa wa aina fulani ambao wanakaa kwenye sehemu, sio chawa kichwani.
Oho.
Ehe, akapata wale. Sasa akarudi pale kwa ule madamu kuja kulalamika sana. Akamwambia mimi nimekuja hapa nimepata hawa chawa, sasa hivi wananisumbua sana kwenye sehemu zangu na nini, service gani niliyopata? Akaambia for $10 did you want to get lobsters? Eh? Hey, pata hao sasa ndio size yako.
Yes.
Eh? Sasa inategemea wewe thamani yako unaipeleka chini ama juu kiasi gani?
Yeah.
Eh? Inategemea.
Mm.
Sio kwamba kwa sababu tu umeumbwa mwanamme basi lazima ndio uoe.
Mm.
Eh? Kwamba umeumba mwanamme uoe. Lakini kuna kazi pale, kuna kutongoza, na baada ya kutongoza kuna kufahamiana.
Yeah. Kuna kufahamiana, yeah.
Kwa sababu tu umeweza kutongoza basi yeyote tu kwa sababu nimemtongoza kanikubalia basi ndio namchukua.
Kutongoza kwenyewe basi wanajua siku hizi.
Hawajui.
Maana kabisa.
Sadaka hata kutongoza hawajui. Yaani ni dina zenyewe ni kwenye mabaa, nyama choma.
Mama Terry, kuna dini, kuna date siku hizi.
Hakuna date.
Hakuna date.
Kuna darasa la utongozaji. Ili mtu yani kuna namna ambavyo watu wanatakiwa wapewe wafundishwe namna ya kutongoza.
Kuna namna yes.
Kuna namna ya kujiweka.
Kuna namna ya kutongoza.
Hebu sema Mama Terry.
Kuna namna ya kujiweka ili ugundue kwamba hapa nimetamaniwa kweli.
Ananitongoza.
Mm.
Sawa. Manake kwanza the way mtu anavyokuangalia inaamsha feelings, si ndio? Mtu anakuangalia inaingiza thamani. Mtu anakuangalia unagundua kabisa huyu mtu wants to be with me.
Yeah.
Lakini sasa hivi mtu anakuangalia kwa namna ambayo unajua kabisa huyu mtu anataka kunivua nguo, alafu bado unasema
Yeah.
Anaku undress.
unatongozwa. Yani kabisa.
Yeah.
Jana nilikuwa na kipindi fulani.
Siku ya kwanza mwanamume anakuangalia kwa namna
Nikuelewa vizuri.
Anaku undress, anakuvua nguo zote kwa macho yake.
ya ninataka kukuvua nguo, alafu wewe unasema umetongozwa.
Hata macho yanaongea namna ya kukuvua
Hukutongozwa,
Lilian, jana nilikuwa na
nguo.
umetamaniwa.
kipindi fulani nikasema sisi tulivyokuwa tumekuzwa tulikuwa tunafundishwa body language.
Ya, umetamaniwa.
Yes.
Unajua mwili haudanganyi hata siku moja.
Yeah.
Mwili unaongea kuliko maneno.
Unaongeaga ukweli.
Haya maneno unaweza ukadanganya. Ndio maana hata kwenye wenzetu kwa FBI, CIA wanakuangalia tu mtu unaulizwa, wanasema kwa mfano unakuta mtu ameweka mikono hivyo wanasema she's lying ama he's lying.
Yeah, yeah. Body language, yeah. Yes, yes.
Kwa sababu hii hapa ni kwamba yuko kwenye protective
Defensive.
Yeah.
mode.
Mm.
Unajiprotect, wanafahamu huyu anadanganya, kuna kitu anaficha. Mwili haudanganyi. Sisi tulikuwa tunatongoza. Mimi niliulizwa jana, je, mwanamke ni sawa atongoze mwanamume? Sawa, lakini lazima utongoze kwa maneno.
Yeah. Lazima nikupe ishara kwamba baby I'm
Mimi
I want you.
ready.
nakutongoza.
Hebu nielezee mama, tunatongozaje?
Hata wanaume yeah.
Maanake hiyo kidogo inasisimua.
Mimi natongoza.
Mama, tunatongozaje wanawake?
Let me tell you. Sisi tulikuwa tunafundishwa yani mwanamme, yani chambo ile, yani samaki apishi chambo. Yani namtaka mimi leo, namtaka mwanamme. Alafu mimi nikaongee naye nimwambie mimi nakutaka.
Eh.
Am I stupid?
Tazama tu.
Mimi ile namna tu body language yangu yule mwanamume ataipata loud and clear. Na of course sio kama leo nitataka kutongoza paka shume. Lazima atakuwa ni mtu ambaye naye ana age ambayo najua naye pia ana heshima zake na alifundishwa.
Ana heshima zake.
Kwa hiyo ile body language yangu, ile smile yangu, macho yanaongea haya. Macho yanaongea. Unamwangalia mtu ale macho na vile utakavyo smile ama vile hata utakavyopeleka uso kidogo pembeni, mikono utakavyofanya, anajua.
Mama Terry, nikwambie
Anapata signal, unajua huyu mtu huyu ananitaka. Lakini na mimi vile vile namtaka. Imetiki.
Mama Terry, mimi nimewahi kushuhudia.
Ndio.
Nasema lakini kidogo ngumu. Nimewahi kushuhudia mwanamume kijana wangu wa kiume amekaa tayari kichwa cha chini kimeshaitika. Alafu eti ndo anamuonyesha mtoto wa kike.
Are you serious?
Ndo anatongoza hivyo.
Kabisa. Watu ambao hawajawahi kukutana. Sawa.
Ndio.
Anamuonyeshea hivyo, alafu anakuambia I wanna marry you baby.
Oh no, that's crazy.
And I was
Mi nakwambia yani sasa hivi jamani, hivi ni nini? Hivi ni nini?
Tusaidieni.
Yani jamani, kizazi hiki hawajui kutongoza, hawajui mahusiano, hawajui kupika, hawajui kufua hata kuanika.
Eti hivi ni nini?
Napita mimi napata tabu, hata jana nimepata tabu.
Unapata shida kama kuanika.
Unakuta hata taulo mtoto wa kike ama mvulana kuliunganisha hivi anapokuwa ameanika, kanga imeenda
Ati hajui kwa ai.
Anarundika tu.
upande hivi, shuka imekaa hivi. Mungu nione. Hawajui hata kuanika nguo, hawajui kuanika nguo, hawajui kupika.
Hajui kuanika. Nimeipenda hiyo.
Mchuzi gani? Mchuzi kojo la mbuzi.
Imagine that.
Nyanya zote ziko juu zinakwambia mgeni nione.
Naelea namna hii.
Yani kweli kweli kweli, yani nachoka.
Ni kizazi kinachohitaji msaada sana.
Ni kizazi gani hiki kilichopotoka hivi?
Kinahitaji msaada na mafundisho.
Wasichana hawajui hata body language zao zikawa nzuri laini, wakaongea na wanaume.
Tunafanyaje Mama Terry?
Watu wamekaa kijeshi jeshi tu, kijela jela tu.
Mama Terry, unajua watoto hapo hapo na kuongezea kitu ili uwaambie vizuri, eh?
Leo hapa ndio.
Watoto wetu wa siku hizi wanadhani kuwa kifaru wa kutafuta na kufanya ndio inamfanya anakuwa mwanamke bora. Hebu waambie kuna umuhimu gani wa mimi mwanamke nihakikishe my feminine zile traits zionekane, zivutie, hata kama nimeolewa.
Umeona?
Sitakiwi kuwa dume ndani ya nyumba yangu, sitakiwi kuwa kifaru ndani ya nyumba yangu. Natakiwa niwe na vitu ambavyo mume wangu itakwake itakuwa rahisi ku reach out, rahisi kunibembeleza. Hebu tusaidie hapo.
Sawa kabisa, lakini unabembeleza nini ikiwa we hubembelezwi?
Asante.
Mimi nasema kwa nini we hubembelezwi? Kwa sababu kizazi cha sasa ni kizazi cha ajabu sana. Sijui kama wameanguka kwenye sayari gani, sijui kama aliens kwa sasa hivi.
Ni kweli mamangu.
Hebu niambie, mwanamume atapata mwenza, binti ataacha wazazi, ataambatana na mume wake, wataenda kwa kitu kimoja, mwili mmoja. Hakuna cha mwili mmoja. Vijana wetu sasa hivi miaka 30, nguvu za kiume hakuna, ni haba kaputi.
Ni aibu. Aibu.
Na hata kama zipo basi unakopwa. Watu wanakopa mikopo wasioweza kuilipa, wana madeni makubwa mno, wanakopa.
Unakopwaje Mama Terry? Hebu nielezee, hebu go deeper. Go deeper hapo mama.
Hapo.
Yaani mwanamme anaenda na mke wake, mke afiki kileleni, mwanamme anakwenda 2 minutes.
Yeah. Kamaliza.
2 minutes amemaliza, mwanamke bado.
Ah, ndo kukopa.
Na kwa mwanamke ambaye amefundishwa, anakukopa.
Ndo kukopa.
Na kwa mwanamke ambaye amefundishwa anaelewa kabisa kama huyu bwege huyu sasa hivi anataka kumaliza huyu. Anaanza kukwambia mi bado siwezi. Sasa huwezi, mimi nimekuja huko nyumbani kwetu nilikuwa sili chakula, nimekuja kufanya nini hapa? Basi anakwambia basi darling, labda asubuhi. Darling, labda asubuhi. Asubuhi hapo foleni za Dar es Salaam ama sijui kwingineko wapi mnataka kuwahi kazini. Asubuhi inakuwa haraka haraka, linamaliza tena. Siwezi. Anakukopa mwaka mzima, anakukopa wewe. Ndio maana nakwambia wengine wanapata kansa za matiti za nani? Wanasema hivi, wanaita, kuna neno wanasema Mtu anakuwa ndani na feelings ambazo hajazi express, unexpressed emotions
Inaleta magonjwa.
Mm.
zile, mwanamke anakuwa hana release na huku anasikitika.
Zinalimbikiza magonjwa.
Sasa huyo akipata mtu mwingine, mi nawaeleza vijana wa kiume sasa, akipata mtu mwingine huyu inakuwaje?
Sawa. Akamtu.
Mke atahama nyumba,
Lazima.
Yeah.
ataondoka.
Yeah.
Ni kweli kabisa.
Mm.
Ndio hiyo ilimtokea bwana mmoja anaitwa Masawe. Hii ni kama story naongezea.
Mm-hmm.
Amekwenda Rombo, kenda chukua binti, kamleta innocent girl.
Mm.
Amekaa naye Masawe, kumbe pale pana Fadhili. Maana Masawe alikuja akamuintroduce mke wake, jamani nimemleta, watu wanacheki eti.
Binti kama nani sasa, kama mfanya kazi?
Kama mke.
Binti wakaenda oa.
Ehe, ehe.
Kenda kwao, kenda oa. Sasa yeye ni dereva wa daladala.
Mhm.
Kwa hiyo 10 usiku anatoka, anaenda kuendesha daladala, lakini amemleta binti jamani, na mimi sasa hivi nimepata jiko, mtoto mzuri.
Mhm. Safi.
Ehe, nyumba ya jirani pana Fadhili. Fadhili akacheka akasema, huyu binti mimi hanipiti. Akapiga lugha miezi 6, binti anakataa.
Mhm.
Mimi bwana, mimi ni mke wa Masawe. Sema na mimi sikuoi, najua wewe ni mke wa Masawe. Lakini ndio hivyo.
Mm. Napita tu.
Nakupenda, sasa itakuwaje? Miezi 6 siku kambananisha nani hii sokoni, ananunua ndizi. Akabasi mimi bibie nitakuacha ukapike umalize, lakini tukutane mahali fulani.
Mhm.
Mwanamke naye sijui imekuwaje, ndio hivyo nasema ibilisi, lakini ibilisi ni wewe mwenyewe mtu.
Mhm.
Akaenda gesti, kaenda na Fadhili, kufika anakuta mambo ni tofauti kabisa, hajawahi kuyaona maisha yake.
Na ya Masawe. Oh no.
Hajawahi kuyaona maisha yake.
Mm.
Fadhili anamtolea ufundi, ana connect mawaya, mawaya yale anajibu. Akaona hapa sasa haya ni mambo gani ya Rabi Stala, mbona mambo mageni? Akaanza kumwambia Fadhili, lakini unajua mimi mke wa Masawe.
Eh.
Asema najua mke wa Masawe. Lakini simalizi sasa, nitafanya hivyo hivyo kidogo kidogo.
Mm.
Bibi amenogewa, binti amenogewa zaidi kabisa, anamwambia Fadhili, maliza kila kitu, Masawe atakula mafi yake. Sasa ndio hapo.
Sasa oh my God.
Sasa unafikiri Masawe alikuwa na mke tena pale?
Hamna
Hapana.
Hamna mke tena.
kitu.
Hakuna tena pale.
Sasa ndio hivyo, hawateki hata time kujifunza. Sasa hivi wanajifunza kwenye video za pono. Pono ile wanafanya wazungu, wana
Hamna
Yeah.
staili zao,
chochote.
Yeah, yeah, yeah.
sio wa Afrika.
Lakini ni wajibu wa nani?
Hakuna.
Ni
Mm.
Huu wajibu ni
wajibu wa nani? Sio wajibu wa vijana kujifunza.
Yeah.
wa mama, walezi wa mama.
Ni wajibu wa walezi, wa mama. Mama, wazazi.
Kitchen party yani katika culture zetu, sijui mila zetu, sijui niseme ama sasa hivi anayeshughulikiwa sana ni mtoto wa kike.
Yeah.
Yeah.
Ni kweli. Very sad.
Na mimi wakati mwingine mpaka natamani kutapika ninapoenda kwenye kitchen party.
Ni vituko vituko tu.
Mama anasimama, mama wa mtu huko sawa, ana quote na Biblia, ana hata quotes hizo ambazo jamani mimi nadhani zisingetumika sasa hivi, kwa sababu hata kwenye Biblia hawakuwa wanamaanisha kwamba mume asimridhishe mke wake.
Ni kweli.
Kuna mambo ambayo walikuwa wanasema mapendo, kwa usichukulie tu mstari mmoja miwili bila kusoma chapter nzima.
Yeah, yeah.
Very true. Very true.
Oh, uwe mvumilivu, mume mvumilie, akirudi saa 10 za usiku usimuulize, mridhishe mume wako.
Mambo gani sasa?
Oh, we mwanamke unajua ndoa wa vijana ni raha tupu.
Ni
Hakuna
Amen.
raha.
ndoana hapo.
Amen.
Ni raha. Mimi nimekubaliana na wewe Mama Terry, ndoa ni raha na sio karaha.
Hakuna ndoana hapo. Lakini kila mmoja atimize wajibu wake.
Sawa kabisa.
Mwanamke ajue mimi ni mwanamke, na mwanamume ajue anapoitwa kichwa cha nyumba, sio hata kikilewa gongo basi ni kichwa cha familia
Na mwanaume
No.
kimelewa gongo. No.
unaweza ukawa unyayo.
Na kama mwanamume ni rais, sisi sio kama tunataka, mimi siwezi nikawafundisha mabinti kwamba basi mchukue nafasi ya mwanamume. No, ana nafasi yake kama mkuu wa familia,
Yeah, yeah.
Yeah.
lakini afiti ile nafasi
Yes.
Na ajielewe
kwamba yeye kweli ni mkuu wa familia, ajielewe. Na mwanamke kama yule bwana ndio rais, wewe ndio waziri mkuu.
I'm telling you.
Mm.
Mwanamke ndio waziri mkuu. Kama mwanamume ni kichwa, mwanamke ni shingo. Umeelewa?
Powerful.
Yeah.
Na wewe waziri mkuu lazima uwe uenee vile vile, uwe waziri wa afya, uwe waziri wa mambo ya ndani, uwe waziri wa mambo ya nje.
Yeah.
Lazima wewe unakuwa ndio daraja, unaunganisha familia huko ulikotoka, ukajenge uhusiano mzuri, uwe balozi mzuri wa ukoo wako, muunganishe. Hata ukikuta kama ndugu walikuwa wanagombana, uangalie namna kwa kidiplomasia
Yeah.
Mm.
uweze kuunganisha. Sio wewe unakwenda unaenda kufarakanisha. Ndugu anakuwa tena si ndugu kabisa, inakuwa basi kwa sababu umeolewa.
Mm.
Sasa kuna mambo mengi ambayo inabidi tufundishe watoto wetu,
Yeah.
kuwajengea msingi
na hasa wanaume ambao hatuwafundishi wajue hii hitilafu hii ya tendo hili la ndoa
Yeah.
Yeah.
ni kubwa mno.
sana.
Sana.
Walichukulia kwa uzito wake. Ni hitilafu kubwa sana.
Ndio mama.
Sio mwanamke tu ndiye anayefundishwa. Oh, unafundishwa sijui ukatike.
Ukatike, sijui ufanyeje.
Sasa ukatike, unakatika mwenyewe. Unakatika vipi?
Hapo sasa.
Manake hata chakula unapopakua chakula, hata unapopakua chakula kwenye sufuria, unapochukua ule mwiko unapakua wali, hupakui hivi.
Yeah.
Unapeleka wali ndani, unachota, unarudisha ule
Yes.
Asante.
wi. Sasa ndio hivyo mwanamume naye. Sasa wewe unaenda kucheza, mwanamume anajua kucheza?
Hapana.
Lazima mcheze wote, mcheze wote, muende.
Yeah.
Ndio hiyo, kama mwiko unapakua, unaweka, unapakua, unaweka, mnaenda wote mnakutana. Nani anawafundisha?
Hamna. Tunaambiwa tu sisi ndio tufanye.
Kuna mtu anawafundisha? Wanasema automatically mwanamume anajua. Aliyekuambia hivyo nani?
Kama kuna kizazi kama kuna watu wanaohitaji kufundishwa zaidi
Wengi hawajui.
Ni wanaume.
ni huyu kichwa.
Yeah.
Sababu kwenye hiki kichwa ndiko kuna kila kitu.
Ndio.
Yeah.
Huyu mwanaume ndo anahitaji kufundishwa na kuandaliwa zaidi katika maisha ya ndoa kuliko hata msichana. Na ndio maana unakuta wasichana wengi akienda akaharibu akafanya vibaya, unakuta sasa lawama kubwa zinakuja kwa huyu msichana kwamba wewe hukuandaliwa, wewe hukufundishwa, wewe hukutengenezwa, wakati kumbe huyu anayemlaumu huyu msichana yeye kama mwanaume hakufundishwa, hakuandaliwa kabisa.
Kabisa kabisa. Na yeye ni msungo.
Kwa hiyo mimi wajibu mkubwa wa wanawake wa leo, wawaandae watoto wa kiume, wawafundishe watoto wa kiume, wawafundishe watoto wa kike.
Wamekutana wasungo wawili kabisa. Eti yo bagi party, bagi party mnawafundisha nini? Ni zawadi tu mama, sijui anafanya nini huko bagi party, sijui kuna tea party.
Watu wamejiwekea tu mazingira ya kujipatia zawadi.
Nonsense. Utamfundisha siku moja, hata kitchen party utamfundisha mwanamke siku moja?
Hapana.
Anafundishwa toka utoto wake,
Yes.
Kabisa.
utamfundisha siku moja?
Na wakumfundisha ni mama.
Wanapika chai mbichi. Hawajui kupika chai wa mabinti wa leo. Chai mbichi. Chai mbichi.
Yeah.
Chai lazima ipikwe. Sasa unachukua tu hivi vinani visachet vya chai unaweka kwenye kikombe, unaweka automatic, si chai mbichi.
Ni mbichi kweli, yeah.
Leo binti wa leo anaweza kajua chai ikapikwa vizuri, ikachemka
Na hiliki na
Na iliki
vizuri na iliki mdalasini,
mdalasini.
mdalasini.
Chai.
tangawizi anajua, na karafuu kidogo anajua.
Na mchai chai.
Wanajua hata herbal teas, hata za mchai chai, majani ya nani hii, majani ya mindimu au milimao au michungwa wanajua.
Yeah.
Hawaelewi.
Hawafahamu vitu vingi sana.
Kipindi ni Women Matters, naitwa Lillian Mwasha, niko na wamama wa nguvu, Mama Terry hatari sana, Mama Kaisi, Aunty Sadaka, Baby Sky. We'll be right back.